Mama, mama, mama,
Olina
kwa nini uliniacha mwenyewe?
bombo
Mama, mama, kwani uliwakosea nini wanaume?
Shikamoo ba mkubwa.
Marhaba, ujambo? Anganile, yale mambo tuliyozungumza umefikia wapi?
Lakini ba mkubwa, mimi si nishasema sitaki kuolewa. Tena unaniozesha kwa mtu mwenye umri sana wewe. Mimi si kama mtoto wake wa mwisho jamani.
Yule na mimi hatuko sawa. Yule mzee ana mapesa yake, ana mali zake, chungu mbovu. Mimi babako kama unavyoniona hali yangu dhofule hali.
Kwa pesa ndo unafanya uniozeshe.
Ha?
Sitaki kuolewa.
Ninachosema sasa, mimi natoka na kwenda shamba. Nikirudi nataka unipe jibu sahihi na utaolewa tu. Wataka utaki. Pumbavu mkubwa, mtoto mdogo ataka kunipanda kichwani. Kwa nini unakataa mambo ninayotaka?
Shikamoo.
Wewe niamkia vipi wewe wakati wewe mke wangu mtarajiwa?
Hivi mzee Enoki, umezunguka kote huko. Ina maana haujapata mzee kama wewe wa kuoa mpaka uje kunioa mimi? Mtoto mdogo ambaye si mtoto wako wa mwisho au naweza kuwa hata mjukuu wako.
Unajua mimi nimetoa mahari nusu kwa babako.
Kumbe basi kama wewe ulompa mahari.
Ah, kumbe huyu hanijui. Mimi nimetoa pesa zangu alafu ananijibu mambo mabaya namna hii. Pesa zangu zitarudi au nyumba itakuwa mali yangu.
Anganile! Wewe Anganile! Wewe umemjibu nini mzee Enoki? Umemwambia maneno gani wewe?
Sijamjibu chochote kibaya. Nimwambia tu juu ya msimamo wangu kama sitaki kuolewa.
Kwa nini hutaki kuolewa? Nani anakufundisha maneno hayo? Mpumbavu mkubwa wewe. Yule mzee nimekula pesa zake nyingi mimi. Mpaka sasa nitamlipa nini? Vinginevyo itabidi achukue nyumba yangu. Nitaishi wapi mzee kama mimi? Eh? Nasema utaolewa. Wataka hivyo, hutaki hivyo. Hiyo ni amri sasa, sio ombi. Mpumbavu mkubwa wewe.
Hivi kwa nini baba mkubwa anataka kuniozesha tena kwa mtu mzima kiasi kile? Nilijua nitasoma na nitafika mbali kielimu, lakini ndoto zangu zote zimekufa baada tu ya wazazi wangu kufariki.
Siwezi kukubali. Lazima nifanye maamuzi kwenye hili.
Bwana Samba, inaeleweka kwamba binti yako kumfahamisha vizuri, na kama ungemfahamisha vizuri angenipa majibu mazuri, na wala hukumwambia kwamba mimi hapa kijijini ni nani. Sasa nasema hivi, pesa zangu au binti yako, vinginevyo nitachukua nyumba yako. Umenielewa vizuri? Mambo mawili, la tatu ni la mwisho, nyumba yako itakuwa mali yangu. Umenielewa eh? Naongea na wewe, pesa zangu ama binti yako, vinginevyo nitakusambaratisha, nitachukua mali zako tu, huwezi kunichezea.
Karibu. Tuna wali samaki, tuna wali nyama, kuna pilau, kuna chipsi. Nikusaidie nini mdogo wangu?
Samahani dada, naomba maji.
Unataka maji ya shilingi ngapi?
Sina pesa, naomba tu maji ya kunywa.
Bando, hebu nige maji ya kunywa. Mambo.
Poa, asante.
Mbona unalia? Hebu pita hivi kwanza tuzungumze. Zunguruka huko. Pole sana mdogo wangu.
Asante dada.
Maisha ndivyo yalivyo. Hapa mjini kila mtu ana historia yake. Lakini usijali. Mimi na mgahawa wangu hapa. Nitakusaidia, tutakuwa wote hapa tunatafuta tunaganga maisha. Tulikuwa na binti nilikuwa naye ameolewa juzi juzi hapa na mume wake hataki afanye kazi, utachukua nafasi yake. Ah, usijali, usikae. Usijali, kawaida tu. Kaa hapa juu, ainuka kaa. Kaa, usijali, kawaida. Haya ni maisha tu. Maisha, kila mtu ana maisha na historia yake ya maisha jinsi ilivyo. Kwa hiyo tutakuwa wote hapa. Ngoja nikuletee chakula hapo ule kwanza. Sawa eh? Ukishakula basi maisha mengine yataendelea. Kawaida tu. Kama nilivyokuambia awali, hapa ndo nyumbani kwangu, naishi hapa. Lakini hapa ninaishi na mume wangu. Tunaishi wawili tu. Sasa kutokana na jinsi ulivyonielezea kwamba huna pa kukaa kwa wakati huu kwa haraka haraka, itabidi tukae wote hapa. Umeona eh? Tukae hapa mpaka utakapopata hela, kwa sababu utakuwa unafanya kazi, nitakulipa mshahara. Ukipata hela, ukiona mwenyewe umeshafika hatua una uwezo wa kuishi kwako, utapangisha chumba, utaanza maisha.
Asante dada.
Hivi ulisema unaitwa nani vile?
Anganile.
Anganile. Jina lako gumu kidogo. Ah, lakini usijali, nitalizoea tu kwa sababu tuko wote kwa muda mrefu.
Tokaje mzee kwa shea bodo. Tokaje mzee kwa shea bodo.
Shemeji yako anakuja.
Tokaje mzee senia bwanka huko ndani. Tokaje mzee kwa shea bodo. Senia senia kwa haraka senia senia. Tokaje mzee kwa shea bodo. Kwa haraka senia senia. Tokaje mzee kwa shea bodo. Senia senia kwa haraka senia senia. Tokaje mzee. Ah. Ya.
Watu hivi viatu basi ukae.
Ah. Bora kama naona mko wawili.
Huyu ni mgeni.
Mgeni. We binti. What is your name? Taja jina lako haraka.
Naitwa Anganile.
Anganile. Ah, hilo jina la binadamu kabisa. Yaani kabisa hilo jina lapewa binadamu, umewaziniwa na wazazi wako wawili.
Tulia bwana, mimi nitakuelewesha vizuri. Wewe usiwe
Ayo, subiri kwanza. Mimi hapa mimi unavyoniona hapa, Bwana Daudi, Bwana Daudi, mimi watu wote wananijua. Mimi ndo baba mwenye nyumba hapa ndani. Lazima nijue taratibu zote, taratibu zote. Nataka anieleze kwa nini ameingia hapa ndani bila ruhusa yangu, mimi baba mwenye nyumba.
Anganile.
Huyu ni mume wangu, nitamuelewesha vizuri wala usijali. Usiogope wala nini, wewe kuwa na amani tu.
Na mafikiri lazima eleze sababu za msingi.
Ah, twende ukalale.
Salama dada, shikamoo.
Nimekutafuta huko ndani sikuoni, kumbe unafanya fanya usafi hapa.
Nimeona nifagie kwanza afu ndo nioshe vyombo.
Ah, sasa mimi ngoja naenda sokoni nikafungashe vitu vya kule kazini, si unajua? Nikafungashe fungashe vitu kwa ajili ya kazi, sawa?
Sawa dada.
We nisubiri wala usijali, sawa eh?
Sawa dada.
Sasa alafu kuhusu yale masuala ya jana na shemeji yako nishazungumza naye, nishamweka sawa.
Asante dada.
Sitakawia.
Asante kwa kumulesha shemeji. Shikamoo shemeji.
Nganile nao napenda salamu za kizamani. Unapofika umri huo unatakiwa useme mambo au habari za saizi. Haya, twende pamoja, sema mambo. Haya, naambia umeamkaje?
Shemeji si wewe.
Mbona unaonekana kama unaumwaumwa unakajiomaoma kwa mbali?
Hapana shemeji.
Uko sawa kweli? Basi sawa, mimi natoka naelekea kazini, umesikia? Haya, ushinde salama, ila cha kuzingatia, pokea wageni wa kike tu, wa kiume marufuku.
Kazi njema shemeji.
Kwa heri eh?
He, bado hujamaliza kumenya?
Ndo namalizia.
He, yani unajua leo niko nje ya muda kabisa. Yani siku zote saizi nakuwaga tayari nimeshamaliza kila kitu. Lakini leo watu wapo slow kabisa, ni kila mtu amepooza. Sasa yani hata sielewi.
Afu wakati umenituma dukani kuna wale wakaka pale wametaka oda tatu. Ule mwingine anataka ugali nyama na wale wawili wanataka wali samaki.
Sasa hebu nenda kamwangalie Pendo pale kama kashamaliza kuna nini kuweka chakula. Kachukua hizo oda nenda peleka kule. Hivi viazi viache mimi niendelee kumenya hapa. Haya, weka hapo.
Walimwengu mnieleze, furaha kwangu imekuwa historia. Naomba mniambie tabu na mateso yenu, kwenye moyo wangu mmeshatia doa, nihurumieni mwenzenu, maana sijui hata pa kuelekea. Mbele kumetanda kiza sioni, afadhali ya jana kuliko leo. Nani wa kufuta chozi usoni, yani naumia sana. Anganile nile, anganile nile, anganile nile, anganile